Sogea hivi niwape mic eh. Sogea hapa. Arudi yule wa kwanza. Au mmemsikia vizuri? Umesikia? Basi hebu karibu.
Yeah, swali langu lilikuwa kwa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba moja ya sera zako kwenye kampeni ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya kikatiba ya ukomo wa madaraka. Je, ni sehemu ya mjadala ambao mtaenda kujifungia kuzungumza ukitoa no reform no election? Asante.
Haya, asante. Swali lingine liko hapa. Alafu tutakuja hapo.
Naitwa Davis Matambo, ni mwandishi kutoka Nukta TV. Swali langu ni kwa Mheshimiwa Mnyika. Ameongelea kuhusu vyombo vya habari kutimiza wajibu wao wa kuwahoji polisi kuhusiana na tukio ambalo lilitokea juzi. Mimi ni kati ya waandishi wa habari waliofika siku ile na nilitaka kuwauliza, tulibishana kidogo, nilitaka kama kutokea mtafaruko kidogo, na wakawa wametoa kama kauli ya kitisho kwamba hey, tutakuweka kwenye gari letu hili. Nikategemea kama chama kingetoa msimamo au kauli kuhusiana na kile kitendo cha polisi kuwazuia wanahabari. Mpaka sasa hakuna kauli kama hiyo ambayo imetoka. Ningependa kuisikia sasa hivi kwamba nyie mnasemea nini kuhusu lile tukio.
Haya. Kuna yai ipi imetangulia? Twende hapo.
Asante. Mimi naitwa Elias Msuya kutoka Mwananchi. Na maswali matatu.
Sauti kidogo.
Swali la kwanza kwa mwenyekiti na makamu wake, Nechi, wanasiasa violent politics na ambazo kwa hali tunayoenda nayo wanaweza wakapata shida kidogo kutokana na hali ya siasa ilivyo. Naomba kujua katika hali kama hii na mna hiyo kauli ya no reforms no election, mnadhani mtafika wapi? Manake najua mnakwenda kwenye retreat, lakini mkafika mahali sasa mkasema no election, no reforms no election, mnadhani mtafanyaje hizo siasa? Sana sana labda mtaishia kususa tu uchaguzi na mambo mengine yataendelea kama kawaida. Tutarajie kitu gani kipya kutokana na hiyo kauli? Na wakati huo najua pia mnakwenda kwenye hiyo retreat, lakini kama msimamo utatoka huo huo na tayari makada huku wanajipanga kugombea, wawe wapi, wasimamie wapi, wasubiri au wasijiandae chochote? Na muone kwamba mnawachelewesha. Na katibu mkuu aliwahi kusema watu waanze kuonyesha nia. Sasa mnapoanza kuonyesha hiyo, mnaweka watu njia panda. Niishia.
Haya, asante. Kuna swali lingine kwenye raundi hii. Nimeona mkono pale. Sijaona mkono mwingine tena.
Asante. Mimi naitwa John natoka Jambo Television. Hapo kwa Msuya alipozungumza kuhusu no reform no election. Mheshimiwa Lissu, tumebakia na vikao viwili vya bunge ambacho kinaendelea sasa hivi na bunge la bajeti kabla ya bunge kuisha kwa mwaka huu. Mabadiliko haya ambayo mnayazungumzia lazima yatakwenda bungeni, lazima yatapata ili fomu mnayozungumza ni fomu za kugusa katiba, za kugusa sheria ambazo vinatakiwa kufanyika na bunge. Katiba ya bunge iliyopo, ambayo kwa mfano bunge linaloendelea sasa hivi halijaonyesha kama kuna mabadiliko yoyote ile ya kisheria wala kikatiba. Likiisha bunge hili linakuja bunge la bajeti. Na mimi nataka kujua katika mazingira haya before election, unaamini kwamba hata kama serikali ita nia ya kufanya reforms, muda wa kufanya hizi reforms, maana nasiona ni reform kubwa kabla uchaguzi, uko wapi? Au tunatamka kauli ambayo in practicality yake haipo?
Haya, asante. Nadhani kwenye round hii nimkaribishe, nianze na katibu mkuu Mheshimiwa Mnyika, alafu tutaendelea. Karibu sana.
Shukran. Masuala yanahusiana na no reform, no election na matokeo ya retreat yatajibiwa na mwenyekiti wa chama. Mimi nijibu swali la kwanza la Frank wa Together kuhusu makabidhiano, kwamba katika utaratibu wa kawaida kiongozi anayetoka anakabidhi kwa kiongozi anayeingia. Kwa nini makabidhiano haya ya ofisi yamefanywa na katibu mkuu wa chama? Kwa mujibu wa katiba, kanuni, itifaki ya chama chetu, taratibu za chama, katibu mkuu ndiye msimamizi mkuu wa makao makuu ya chama, na hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu. Kwa hakukuwa na mabadiliko ya katibu mkuu, katibu mkuu ndiye ambaye nimewapokea viongozi wote waliokuja kuripoti makao makuu ya chama, na ndiye msimamizi wa mpangilio wa ofisi za makao makuu ya chama, kwa pamoja na watumishi wa makao makuu wa chama ndio ambao tumeweka utaratibu wa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama. Kwa hakuna chochote ambacho kimeharibika, kwa sababu msimamizi wa makabidhiano ya ofisi ya makao makuu ni katibu mkuu. Mfahamu vile vile kwamba kwa katiba ya chama chetu, mwenyekiti wa chama taifa sio mwenyekiti mtendaji. Sio mwenyekiti mtendaji. Kwa sababu sio mwenyekiti mtendaji, shughuli zote za kiutendaji za ofisi ya makao makuu, mafaili, nyaraka na mambo yote yako chini ya katibu mkuu. Kwa maana yake hata kama mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Freeman Mbowe angetaka kuja kukabidhi ofisi, bado responsibility hiyo ingebaki kwa katibu mkuu wa chama. Ingekuwa ni ceremony tu. Na mfahamu vile vile kwamba vile vile kwa katiba ya Chadema
Hakuna utaratibu baada ya uchaguzi kwamba kuna kipindi cha mpito au kuna kipindi cha watu kula kiapo kuingia katika utumishi. Hakuna utaratibu huo kwenye katiba. Kwa katiba ya Chadema, kiongozi akishachaguliwa tu moja kwa moja anashika hiyo nafasi. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama taifa kimsingi alishakabidhi mwenyekiti kwa mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti mpya, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti mstaafu alishakabidhi kwenye ukumbi wa Mlimani City. Tendo tulilolifanya leo ni kumpokea mwenyekiti mpya ambaye alishakabidhiwa mwenyekiti katika mkutano mkuu wa chama, kumpokea ofisi za makao makuu ya chama na kumkabidhi ofisi ambayo ataitumia makao makuu ya chama. Ndugu yangu Daris wa Nukta juu ya vyombo vya habari na kauli ya chama. Hatukutoa kauli siku ile sababu katibu mkuu nilitarajia kwamba vyombo vya habari mngekuwepo na nizungumze na ninyi. Na kwa sababu umeniuliza, pamoja na kauli niliyotoa awali na kutoa mwito kwa vyombo vya habari kuweza kuwatafuta jeshi la polisi kueleza sababu za kuzuia vyombo vya habari kutimiza wajibu wao, tunalaani hatua ile ya jeshi la polisi kuzuia mkutano halali wa wanahabari wa chama. Ni mwendelezo wa jeshi la polisi kukiuka sheria za nchi na jeshi la polisi kimsingi kufanya uhalifu. Sasa kwa sababu tuna viporo juu ya jeshi la polisi, nitaomba kwanza tuanze na viporo tulivyo navyo, na kiporo tulichonacho ni kumshtaki Awadhi ambaye ni mkuu wa operation wa jeshi la polisi kwa matukio ya kukamatwa na kupigwa kwa viongozi Mbeya. Ni utaarifu tu umma, tayari kesi ile imekwisha andaliwa, bado tu kuingizwa mahakamani. Na nikuombe Mheshimiwa Lissu, kwa sababu wewe unaongoza lile jopo la mawakili na umeingia ofisini leo, kati ya kazi ambazo uanze nazo mapema sana ni kulifundisha jeshi la polisi kuheshimu sheria kwa kuanza na kamanda operation Awadhi, alafu tutaendelea mbele zaidi. Kesi ile ikienda mahakamani itatuma ujumbe kwa jeshi la polisi kwamba hatutoko tayari na hatutavumilia uhalifu wowote unaofanywa na jeshi la polisi dhidi ya Chadema. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu kwa kujibu maswali yaliyobaki.
Asante, asante kwa maswali mazuri. No reform, no election. Itatufikisha wapi?
Na tufanyeje na hawa wagombea ambao tumewaambia watangaze nia za kuwa wagombea wa udiwani, wa ubunge, wa urais na kadhalika? Tuwaambie nini? Waache maandalizi? Na je, katika huu muda uliobaki wa vikao viwili vya bunge inawezekana kufanya marekebisho yoyote yanayohitajika? Ndugu zangu, kwanza hili swala tunaenda, kama nilivyosema, tunaenda kulitengenezea mkakati wake. Kamati kuu ililitolea azimio na mkutano mkuu umelikubali, mkutano mkuu wa chama taifa. For no reform no election sio msimamo tu wa mwenyekiti mpya, ni msimamo rasmi wa chama tangu kamati kuu iliyoketi tarehe 2 na 3 Desemba mwaka jana, na mimi sikuwa mwenyekiti bado. Na msimamo ni msimamo wa mkutano mkuu wa tarehe 21 ya mwezi huu, na mimi nikawa mwenyekiti kesho yake. Kwa hiyo mimi natakiwa nitekeleze maagizo ya mkutano mkuu wa chama. Hiyo haina maana kwamba sina mawazo yangu mwenyewe juu ya msimamo huu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya hayo maamuzi. Sasa naomba kwa sababu nina fikra zangu mwenyewe juu ya uamuzi huu, naomba mniruhusu nieleze kidogo kidogo, alafu nitaeleza kwa nini inawezekana, kwa nini inawezekana na namna gani inawezekana. Kwanza mahali tulipo leo, mahali ambapo tupo leo, nani ambaye katika wote nyie wote, nani ambaye anaweza akasema tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba kwa sheria hizi hizi, kwa tume hii hii, kwa watumishi hawa hawa, tunaenda kupata chochote? Anyooshe mkono kwamba hawa watu Oktoba mwaka huu watakuwa tofauti na walivyokuwa Novemba mwaka jana, na walivyokuwa Novemba 2020, na walivyokuwa Novemba 2019. Kwa sababu Novemba 2019 waliengua wagombea wetu wote wa vijiji na mitaa 96%. 2020 mnafahamu mapolisi ndio walikuwa wanatembea na kura feki, na wakurugenzi na waalimu na yeyote aliyeshiriki kwenye uchaguzi alishiriki kuchafua, na ni hao hao waliochafua mwaka jana. Kwa watu hao hao, kwa sheria hizo hizo, kwa katiba hiyo hiyo, ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwaka huu. Tukisema twendeni kwenye uchaguzi, niambieni, nani miongoni mwenu ana uhakika wa jambo lolote kwamba atapata chochote? Kwa tukienda tukisema twende, tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kudhulumiwa, na tunajua na wao wanajua na Mungu anajua tunaenda kufanyiwa uhuni, na watu wetu wanaenda kuuawa, na watu wanaenda kuumizwa. Kwa hiyo niambieni, twende kwenye mazingira hayo, twende tu, twende tu.
Twende tukanyolewe tena, sio? Twende tukachinjwe tena. Tutakuwa tofauti gani na makondoo yanayopelekwa machinjioni kila siku na yanakwenda yamenyamaza? Kwa kama mnasema twende, mjifikirie tena. Mnafikiria twende tukapate nini? Mkijibu hilo swali, then tuambie twende. Mimi naamini na ushahidi wa kutosha wa chaguzi tatu unaunga mkono ninachokiamini kwamba no reform, no election. Sasa tukisema no reform, no election, tunazungumzia njia zisizo za kawaida za kufanya siasa. Hatuzungumzii njia za kawaida za kufanya siasa. Tunazungumzia njia za kushurutisha mageuzi. Kushurutisha mageuzi. Narudia tena, hatuzungumzii njia za kawaida za kuleta mageuzi. Njia za kawaida ndio hizi za kwenda kupiga magoti na kuomba wabadilike na kushiriki no matter what. Tunazungumzia kupata mageuzi kwa shuruti kama walivyopata Kenya. Mnafikiri ilikuja hivi? Ilikuja hivi? Malawi ilikuja hivi? Hata Zambia ilikuja hivi? Nyie mnatakaje mpige magoti mageuzi yarudi yashuke kutoka mbinguni kama mana? Tunaenda kutafuta mageuzi kwa shuruti. Hasa kama ni kwa shuruti, bunge linaweza likakaa muda wote isipo, hata kama sio ratiba. Na nitawaambieni, wale watu hawafahamu historia ya nchi hii. Watu hawafahamu historia ya nchi hii. Nchi hii bunge limewahi kuitwa, lilikuwa halipo kwenye session. Limeitwa siku moja, Jumamosi, wakapewa sheria kwa hati ya dharura, wakaambiwa saini hapa, tunaunganisha nchi. Jumamosi tarehe 25 Aprili, mkataba huu hapa wa muungano, wakatafutwa walikokuwa, wakaletwa Dar es Salaam, Karimjee hapo, nani Karimjee, wakapitisha sheria ya kuunganisha Tanganyika na Zanzibar siku hiyo hiyo, na kesho muungano ukazaliwa na uko mpaka leo. Kwa hiyo kama unafikiria kikawaida kawaida, of course haiwezekani. Bunge litakuwa liko limeshavunjwa nini, halafu hamsomi katiba inayosema hilo bunge lililovunjwa linaweza likaitishwa muda wowote kabla ya uchaguzi mkuu. Mnanipata? Tunaenda kufanya harakati na harakati za nguvu. Mheshimiwa Heche umesema hivi, tutanyamaza aidha tumekufa au tuko gerezani. Ukiwa gerezani hakuna kunyamaza. Ukiwa gerezani unapambana kutoka gerezani, kama alivyotufundisha Nelson Mandela. You fight from inside the prison walls. The only way we will keep quiet is if we are dead. Sasa hayo ni ya kwangu. Haya ni ya kwangu. Msimamo wa chama tunaenda kutengeneza kwenye retreat. Mheshimiwa Mnyika, tukifanya harakati sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tukifanya shuruti sawa sawa, tutapata mageuzi na tutaenda kwenye uchaguzi Kwa mfumo mpya wa uchaguzi. Tukifanya kwa kujaribu, unagusa hivi, unagusa hivi, hatutafika popote. Kwa mimi nawaombeni tujiandae. Tujiandae. Kuna la ziada? Nafikiri hakuna la ziada. Turuhusuni tukapange.
Msuya alisema sisi ni violent. We are not violent.
I see, I see, I see.
Very important.
Nafikiri linahitaji kuzungumzwa hilo. Kuna angalia historia ya nchi hii ya hizi chaguzi tatu zilizopita, ya hizi chaguzi kuanzia, in fact kuanzia 2019. Nani ndio wameuawa? Nani ndio wamepotezwa? Nani ndio wamefunguliwa kesi za uongo? Hatujapatikana hatia kwa kesi hata hii. Hata hii. Sisi wenye vurugu, mahakama hazijatupata hatia hata kesi hii. Na watu wetu wameuawa. Wameuawa kinyama kabisa. Unanifahamu? Kwa hiyo unaposema kwamba sisi ni watu wa fujo, sisi ambao tumeumizwa namna hii, nisemeje, ututendei haki. Pengine inabidi uangalie facts zako sawa sawa. Arudie, lakini aangalie tu, aangalie vyanzo vyake vya habari, vyanzo vyake sawa sawa. Sisi tunapigania demokrasia. Na demokrasia huwa inapiganiwa. Inapiganiwa kwa njia za kidemokrasia. Kuna njia zisizokuwa za kidemokrasia, watu wanachukua silaha. Ukiangalia katiba yetu na sheria ya vyama vya siasa inasema chama ambacho hakiamini katika mapambano ya silaha, chama kisichoamini armed struggle, hicho ndio hakitakiwi nchi hii. Hicho chama kinachosema sisi tutachukua silaha tupindue serikali, hicho sio chama halali nchi hii. Chama kinachosema tutaandamana nchi nzima, ni kifungu cha ngapi cha sheria ya vyama vya siasa? Kuna kifungu kwenye, ni kifungu cha 11, 11, 11 pale, haki za vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara na maandamano. Na nini? Hatuendi kufanya maandamano kusherehekea. Tunaenda kufanya maandamano kwa sababu tuna hasira. Maandamano yanafanywa na watu wenye machukizo na yanaruhusiwa na nini? Na sheria. Kwa hiyo kaka, samahani sana. Hiyo violent politics ni politics za CCM na majeshi yao na usalama wa taifa wao na rais wao. Anaimba mageuzi, anaimba maridhiano, reform. Kuna 4R sijui. Anaimba 4R kwa ulimi huu. Ulimi wa pili unaimba vita. Anazungumza kwa ndimi mbili kama nyoka. Sisi hatuzungumzi na ndimi mbili kama nyoka. Sisi sio violent. Nawashukuruni.